Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Na Yesu tukiomba,
Omba, anaweza Bwana, tukiomba.
Yesu
Anaweza Bwana, tukiomba. Anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Na Yesu tumuombe,
Anaweza Bwana, tumuombe. Anaweza Bwana, tumuombe. Anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Bwana Yesu kubariki,
Anaweza Bwana, kubariki. Anaweza Bwana, kubariki.
Mungu
Anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Asante sana Bwana,
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Yesu asante
Sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Na wewe twakupe sifa
Bwana, twakupa sifa, twakupa sifa Bwana, twakupa sifa.
Wewe tembea
nasi Bwana, tembea nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi.
Ni wewe utubariki
Bariki Bwana, utubariki, utubariki Bwana, utubariki.
Yesu utupe Roho wako,
Utupe Roho, utupe Roho wako, utupe Roho.
Oh, asante
sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Nawe mimi na
wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe.
Wewe nakuabudu
Bwana, nakuabudu, nakuabudu Bwana, nakuabudu.
Nakupe sifa
Bwana, nakupa sifa, nakupa sifa Bwana, nakupa sifa.
Nĩ wega Ngai.
Asante Bwana Mungu mwema.
Twoka mbere-inĩ yaku tũgũcokeria Nĩ twagũtĩĩa tuga nĩ wega Ngai wĩ
Ngai wa tene na tene, Ngai wĩkaga ciama, Ngai wĩkaga magegania, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũrigithia, tondũ we kĩambĩrĩria nĩwe warĩ ho.
Nĩacoke anjĩre inũka gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria.
Coke gwitũ kwega Twĩ nako kũigua kiugo kĩa Ngai. Twarie Gĩthweri kana twarie nĩwega tũngĩaria Gĩthweri?
Aria Gĩthweri.
Eh? Ithuothe tũtiraigua Gĩthweri.
Warie Gĩthweri. Twarie Gĩthweri.
Eh, twarie Gĩthweri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mafundisho kutoka kwa Biblia ya Yesu Kristo, na ni mafundisho ya maonyo ambayo Yesu Kristo alitoa. Yesu Kristo alitoa maonyo, niliangalia mimi, sijui kama ni yote, lakini niliangalia yale anaambia watu, ole wenu. Ole wenu maana yake ni kuonywa, kuna hatari mbele. Kama vile ukienda kwa gari unaona kwa barabara wanaweka ishara, unaambiwa huko mbele barabara imepinda, eh? Unaambiwa huko mbele kuna mifugo, kuna ng'ombe, huko mbele kuna ndovu. Nimeona barabara ukienda Mombasa imewekwa ishara ya ndovu, ndio ukienda unaenda kama umechunga ya kwamba ndovu anaweza ukaenda mahali ukutane na ndovu. Kwa hivyo uwe umejihadhari. Naye Yesu Kristo akatoa maonyo yale, si maonyo yake yote, lakini yale yamesema ole wenu. Ole wenu ni kuambiwa kuna hatari, na hiyo hatari jaribu kujikinga. Sasa siku ya leo tutaangalia hayo tisa. Kuna yale ambayo tayari yalikuwa yameguzwa mbeleni, lakini tutayapitia. Lakini hayo mengine tisa tutaangalia ni nini tumeambiwa ole wenu. Bwana asifiwe. Ni maneno ya Yesu Kristo. Na tukiangalia tunasoma katika Mathayo na Marko na Luka. Ni ajabu katika Yohana hakuna mahali Yesu amesema hilo, ametumia hilo neno. Yohana akiandika Injili yake aliandika kwa njia tofauti sana na hao wengine. Kwa hivyo hakuna mahali ameandika ole wenu, lakini hao wengine wameandika. Na ni mambo sawa, mengine yako hapa hayako pengine. Lakini ni mambo tisa. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuangalie hayo tisa. Tuanze kwa utangulizi tu ni kuambia ni Yesu Kristo anaonya wa Mafarisayo. Na Mafarisayo ndio walikuwa walimu. Kuna watu wanaitwa waandishi, nao wao walikuwa wataalamu wa Torati ya Musa. Na kuna wengine walikuwa wanaitwa wanasheria, nao walikuwa wataalamu za Musa. Lakini walikuwa wanaonya watu, lakini wenyewe kuna mambo hawaonyi. Ndio wakaambiwa ole wenu. Kwa hivyo ole ni kuambiwa kuna hatari mbele, jaribu vile unaweza uepuke hiyo hatari, kwa sababu usipoiepuka utajikuta ndani yake. Kama vile ukienda mahali umeambiwa barabara imejipinda, baada ya kupunguza mwendo unaenda mwendo wa juu, unaenda kasi, ukipinduka hivyo unakuta gari lingine limeanguka, unakuta jiwe barabarani unaligonga. Alafu sasa utasema hujaonywa. Kwa hivyo ndio Yesu akawaonya. Kwa hivyo ningetaka sasa tuanze na onyo la kwanza, na hilo liko katika Mathayo 18 na Luka 11. Kwa hivyo tutasomewa Mathayo 18:7 na Luka 11:52 hadi 54. Washiko atatusomea na nyinyi mtasoma Biblia yenu ya Kiswahili, tutaongea Kiswahili. Kwa hivyo tuangalie Mathayo 18:7. Mathayo 18:7. Ni mambo tu
Na haro-ĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩngithanagia, tondũ maũndũ macio mahĩngithanagia-rĩ, matirĩ hingo matagoka. No mũndũ wa gũtũma ũndũ wa kũhĩngithania ũũke-rĩ, kaĩ ũcio arĩ na haaro-ĩ.
mirongo o hau rĩ, Thoma 23.
Peke yake.
Mathayo 23:13. Kana ũtige hau ũthome Luka 11:22 nginya 24. Luka 11:52 hadi 55.
11:20 na kĩ?
52 na kinya 54.
Inyuĩ arutani a watho kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, nĩgũkorwo nĩmweheretie kĩhingũro kĩa ũmenyo. Mũtiigana gũtonya inyuĩ ene, nao arĩa matoonyaga mũkĩmagiria. Nake oima hau, andĩki-marũa na Afarisai magĩitĩka kũmũhatĩrĩria mũno, makĩmũũgita nĩguo aarie maũndũ maingĩ. Nao nĩmamwĩhithĩire nĩguo mamũgwatie na kiugo kiumĩte kanua gake.
Tukinye hau. Ati tunaambiwa hawa walikuwa na tatizo moja, walikuwa wanazuia watu kufikia ukweli. Na ndio unaona hapo tumeambiwa wanamuuliza maswali, si ya kwamba wanataka kujua jibu sahihi wafuate, lakini wanauliza swali wakijaribu kumtega, ndio akijibu visivyo waseme huyu ni mwalimu wa uongo, huyu hajui Torati, huyu hajui sheria ya Musa. Kwa hivyo akawaambia, mna hatari nyinyi, kwa sababu mnahubiri na mnafundisha, lakini hayo hamfanyi. Kwa hivyo mmekuwa ni kama mko mlangoni, hamruhusu watu waingie na nyinyi hamuingii. Wanazuia watu kumfikia Yesu, na wakikuta Yesu wa mahali popote wanampata Yesu akifundisha, wanakuwa na maswali ili wamtege. Wanaambiwa sasa, nyinyi kazi yenu ni kuzuia, mnazuia wengine waingie na nyinyi wenyewe mmekataa kuingia. Kwa hivyo kama mmezuia wengine kuingia na nyinyi wenyewe mmekataa kuingia, si Yesu akikuja atawakuta hamjaingia? Kwa hivyo mna hatari. Na hatari hiyo alikuwa anawaambia, basi fuateni Torati, fuateni sheria ya Mungu, achilieni watu waje kwa Mungu, watu wapate ukweli, watu waokoke, watu waishi vile inafaa. Na sisi pia tuna hiyo hatari. Tunaweza kuwa sisi tunaambia watu okokeni, tunaambia watu Yesu ni anaponya, lakini hatufuatilii. Hivyo ndivyo hawa walikuwa wanajua sheria, lakini sheria hiyo walikuwa wenyewe hawaifuati. Kwa hivyo tujichunge, tuwe kama kuna sheria tuwe sisi tunaifuata na tunaifuata kabisa vile inapaswa. Katika Mathayo hiyo ni ya kwanza, kuzuia. Tusikue kizuizi kwa watu ambao wanamtafuta Mungu. Hawa walikuwa hivyo, wamekuwa kizuizi, na sisi kwa matendo yetu tutakuwa kizuizi. Na hiyo ni jambo moja Mama Washiko kila wakati anatuambia ati yeye anasoma Biblia na anataka kuishi vile Biblia inasema, na hiyo ndiyo muhimu kwetu. Kitu ya pili iko katika Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 14. Iko pia Marko 12:40 na Luka 11:43. Kwa hivyo hebu tusome tu moja ya Mathayo, hizo zingine zinasema neno hilo hilo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajisomea. Mathayo 23:14.
Andĩki-marũa na Afarisai hinga ici-ĩ, nĩgũkorwo nĩmũnyamaragia nyũmba cia atumia a ndigwa o mũkĩhooyaga mahooya maraya mũno mũhenanie. Tondũ wa ũguo nĩmũgatuĩrwo ituĩro Rĩa kũherithio makĩria.
Unaambiwa hao Mafarisayo walikuwa wana unyonyaji, eh? Ya kwamba wakisikia mwanamke amefiwa wanakimbia huko kwake, na tunaambiwa baadaye sasa kuwakimbia huko kwa sababu wanaenda kutoa sala, na wakaambiwa hizo sala zenyu mnakuwa na sala ndefu sana, lakini si kwa wajane wote, ni wajane ambao wako na mali, kwa sababu tunaambiwa ina Yesu akawaambia, mmewafanya sasa wao wajana, badala ya kuwapa faraja, badala ya kuwasaidia, kazi yenu ni kuwanyonya. Kwa hivyo mna hatari ya kwamba nyinyi ni pesa mnatafuta. Mjane mkisikia kuna mahali kumekufiwa, mnaenda kuwa huko kutoa sala ndio mpokee sadaka. Kwa hivyo mnaambiwa mtu akifiwa, kazi yenu ni kuenda kumfariji, kumpa nguvu, kumsaidia. Na hivyo si ndivyo tunafanya hapa. Ukisikia kuna mahali mtu amekufa, kama vile tumetangaziwa kuna mtu anahitaji, tunaambiwa kila mtu asaidie ili huyo mmoja wetu ambaye anaumia afarijike, apate nguvu. Hawa kazi yao haikuwa hiyo, hawakuwa na haja na kutoa faraja. Baada ya kutoa faraja, hao kazi yao ilikuwa kunyonya, kusoma sala ndefu. Na unakumbuka hata mahali pengine Yesu Kristo alionya watu kuhusu kuwa na sala ndefu, wanatoa sala ndefu, akasema Mafarisayo walipenda hivyo. Na sijui hata kanisani siku hizi utasikia mumesema hebu tushukuru Mungu, hebu tuombee mhubiri. Si mtu anaitwa aombe. Mtu anaomba mambo mengi mengi mengi, hata zaidi ya yale tulikuwa tunangojea. Sasa Mafarisayo walikuwa na hiyo tabia ya kuwa na sala ndefu. Sasa ukienda kwa mjane, wanamwambia wanaomba, wanaomba, baadaye huyo mjane anawalipa. Wakaambiwa mko na vita. Kwa Kikuyu inasema mko na vita. Kwa Kiswahili mnaambiwa ole wenu, yaani kuna hatari mbele. Tuone jambo la tatu, ni hapo Mathayo 23:15. Mathayo 23:15, hiyo tu mstari mmoja.
13.
25:3:15.
Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andĩki-marũa na Afarisai hinga ici-ĩ! Nĩgũkorwo mũringaga iria rĩrĩa inene na mũkorũra bũrũri nĩguo mũgatũme mũndũ ũmwe atuĩke mũrũmĩrĩri wanyu, nake atuĩka ũguo mũgatũma atuĩke mũrũ wa Johanamu amũkĩrĩtie inyuĩ ene maita merĩ.
Ehe. Wanaambiwa walikuwa na tatizo la kuharibu watu. Ati kwa kutafuta wanafunzi walikuwa wanaenda mbali sana, wanahubiri vizuri, aje ajiunge nao, ajiunge na ya vile wanaelewa Biblia na vile wanafundisha. Lakini mtu akikuja, badala ya kuwa bora, nilisikia wadani mmoja akisema wakati alikuwa hajaokoka kuna mambo alikuwa anafanya, siku hizi hafanyi. Kuna mahali alikuwa anaenda, sasa haendi. Na aliposikia Injili ikambadilisha. Na hivyo ndivyo kunakuwa, na hiyo ndiyo kazi ya Injili. Tukikutana na Injili tunabadilika, tunakuwa watu bora. Lakini hawa haikuwa hivyo. Ilikuwa sasa ukija unakuta hawa watu yale wanahubiri hawafanyi. Ni watu tu, Yesu alisema ni watu waovu, wanafanya mambo maovu, lakini wanataka kujionyesha ni watu wazuri. Kwa hivyo mtu akija kujiunga nao wanamharibu huyo mtu. Hati huyo mtu alikuwa mbaya, alikuwa muovu, alikuwa mwenye dhambi, lakini akijiunga na hawa anakuwa mwenye dhambi zaidi, kwa sababu hawafundishi njia ya kweli, badala yake wanafundisha upotovu.
Mtu anapotea ati anakuwa, na Yesu anasema anakuwa mtu wa Jehanamu. Mbeleni alikuwa mtu wa Jehanamu, sasa anakuwa mtu wa Jehanamu zaidi. Wakaambiwa ole wenu, kwa sababu mtalipizwa na Mungu kwa kuhubiri watu, kuwahubiri wanasikia, baadaye mnawapotosha. Ole wenu, mna hatari. Na hivyo hata sisi tunaambiwa, hebu wakati tunakutana na mtu na tunamwambia habari njema, isikuwe tu ni maneno. Akija kwetu anakuta ya kwamba mfano wetu ni mbaya, yale mambo anasikia tukisema uongo. Sijui kama wewe umekutana na Mkristo akisema uongo, anasema uongo. Sasa na ni wewe umemhubiria asikie ukisema uongo, si atajua hata kusema uongo ni sawa? Akute wewe ni Mkristo, umekuta akikunywa pombe, unamwambia hapana, pombe si mbaya, watu hunywa pombe. Sasa si ataendelea kunywa pombe? Kwa hivyo hata anakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo walikuwa na tatizo la kuharibu. Hebu watu ambao tunakutana nao, tukiambatana nao, tuwafanye bora, ya kwamba watasema tangu nikutane na mtu fulani, tangu nikutane na Washiko, tangu nikutane na Muiruri, maisha yangu yamekuwa bora, kwa sababu alinifundisha neno na anaishi hilo neno. Wakati tunaomba tunaona majibu. Kwa hivyo mtu anakuwa bora. Hawa hawakuwa wanasaidia mtu, alikuwa akijiunga nao anakuwa mbaya kama hao. Walikuwa na ubaya ule walimhubiria, na amekuta hawa ni wabaya, anakuwa mbaya maradufu. Tuchunge na tuchukue tahadhari, tujiepushe na huo mtindo. Hiyo 13, hiyo 23 hapo hapo, washikwa hapo ndio iko mambo mingi, kwa hivyo usitoke hapo. Tunaambiwa hiyo tusome 20, 16 na 7 na 8.
16, 17, 18.
Hiyo 23 Mathayo.
Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ muugaga, mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na hekarũ ũguo ti ũndũ, no mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na thahabu ĩrĩa ya hekarũ, ũcio nĩwe wĩohete. Inyuĩ irimũ ici na atumumu, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩnene, nĩ thahabu ĩyo kana nĩ hekarũ ĩrĩa ĩtũmĩte thahabu yamũrwo? Na ningĩ muugaga, mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na kĩgongona, ũguo ti ũndũ, no mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho kĩrute, ũcio nĩwe wĩohete.
Tufike hapo. Walikuwa pia hapo wanapotosha watu kwa sababu wametengeneza sheria zao sasa tofauti na sheria ya Mungu, ya kwamba wakati unajiapa kutenda kitu, labda umeenda kwa mtu ukamkopa pesa, ama mmefanya mkataba fulani, mmekubaliana, unasema mimi naapa kwa hekalu, ama wanasema hapana, ukiapa kwa hekalu sio lazima utimize, lakini ukiapa kwa dhahabu ile iko ndani ya hekalu lazima utimize. Pia wakasema mtu akisema najiapa kwa madhabahu ya hekalu, hapana, si kujiapa kwa madhabahu, ujiape na kile kimetolewa. Yaani wanasema kumtumikia Mungu pesa ndiyo ina maana zaidi. Yesu akauliza, sasa si yule mtu anakaa hekalu kama ni ya Mungu, si hekalu yote ni takatifu? Na hiyo dhabihu ambayo inatolewa Mungu bila madhabahu itatoka? Haiwezi ikatolewa. Sasa hawa walikuwa wanapotosha hivyo. Kwa hivyo wanasema hivi, ukitaka kusamehewa ama ukitaka kutoa ahadi na kuapa, uape na dhahabu. Ati mimi naapa kwa dhahabu ile iko kwa hekalu, si kwa hekalu. Sasa hekalu ni muhimu kwa sababu Hiyo madhabahu na dhahabu ile imewekwa hapo, hivyo ni kielelezo cha utakatifu ule Mungu anatarajia kwetu. Lakini wanasema hapana, hiyo hekalu unajiapa. Kwa njia nyingine wanawapotosha watu ya kwamba pesa ndiyo iko na faida zaidi. Na siku hizi si tumeona watu ukifungulia televisheni, kitu cha kwanza namba ya M-Pesa, paybill, namba ya simu, tuma pesa hapa utabiriwe. Pesa ndiyo ina muhimu, na hawa ndio walikuwa wanasema pesa ndiyo ina muhimu. Kile umetoa kina muhimu kuliko moyo wako. Haijalishi moyo wako vile uliko, lakini wewe ukiapa hapa kwa kile umeweka hapa, kwa sababu wanajua baadaye ukitoa dhahabu kwa hekalu, sio dhahabu inakuwa yao. Ukitoa kitu kicha maana kwa madhabahu, wanajua ni yao. Kwa hivyo wakaambiwa mnapotosha watu. Kama ni kuapa, mjue ukiapa kwa hekalu, Mungu ni anaishi hapo, na Mungu ni mkubwa kuliko. Ukiapa kwa madhabahu na kile umeweka, hayo madhabahu yametolewa kwa Mungu, na Mungu ni mtakatifu. Si tunakumbuka wakati Ibrahimu walifanya kiapo na makubaliano na Mungu, zikawekwa, akatengeneza madhabahu. Hata ndege walipokuja kula nyama akawafukuza, lakini wakati Mungu alikuja wakafanya. Kwa hivyo sio hiyo ina muhimu kama Mungu mwenyewe. Mahali Mungu yuko siku hizi hatutoi hayo hatutoi hizo dhabihu, hatuchukui ng'ombe iende ichinjwe, lakini mioyo yetu na kujua Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Amen. Sasa ya tano tunaambiwa iko Mathayo 23, 23 mpaka 25. Hebu tusomee 23 mpaka 25.
25 nginya 20, oh, 23 nginya 25. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andĩki-marũa na Afarisai hinga ici-ĩ! Nĩgũkorwo nĩmũhothaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa terere na bithari na thuu. No rĩrĩ, maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩmo gũtua ciira, na kĩhooto, o na kũiguanĩra tha, o na gwĩtĩkia, macio-rĩ, mũtimekaga. Ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, o na mũtikaage gwĩkaga macio mangĩ. Inyuĩ atongoria atumumu o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andĩki-marũa na Afarisai hinga ici-ĩ! Nĩgũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ.
Tukinye hau. Thank you. Sasa anawaambia, anawaonya sasa ya kwamba kuna hatari, kwa sababu wanasemekana ilikuwa kuhusu zaka ama fungu la kumi. Ati wakichukua majani kama hii tunaita mchicha, kwa sababu tunaambiwa kuna walikuwa wanaleta mazao ya shamba, ya kwamba ilikuwa kulipa zaka walikuwa wanalipa. Kuna hiyo vitu zinaitwa jira, bizari, mnanaa, mchicha na kila aina ya mboga. Na walikuwa wanachukua kama ni sukuma wiki wamekata, wanahesabu 1, 2, 3, ikifika 9 ya 10 wanawekea Mungu. Yaani wanakuwa waangalifu sana tu wasikosee Mungu na wasimpe Mungu hata zaidi. Lakini Mungu anasema ni sawa hiyo, lakini mambo makubwa ambayo yako kwa Torati hayo mmekataa kuyafuata. Ni mambo gani tunaambiwa? Wanaambiwa mkifanya hivyo Mmepuuza mambo mazito. Sasa wewe fikiria, Mungu akiwa mbinguni anaona wewe wadan ukihesabu sukuma wiki jani moja moja, kama ni dhoroko unahesabu hivyo. Lakini mambo muhimu ya zaka wanaambiwa ya Mungu, tunaambiwa ni imani. Hawaambii watu wawe na imani, hawaambii watu wawe na haki, hawaambii watu wawe na upendo. Hiyo walikuwa wafundishi, lakini wana hesabu, wewe kama ni sukuma wiki toa. Lakini tunaambiwa imani hawana, hawana haki, hawana upendo, ama upendo, na pia hawana huruma. Na Yohana 3:16 tunaambiwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili awe Mwokozi, ili atakayemwamini asiangamie apate uzima wa milele. Unaona, Mungu anaendeshwa na upendo. Hao hawajali upendo. Si ndio sababu wanaenda kwa wajane, wanawanyang'anya mali yao, wanawaitisha mali watolewe sadaka ndio waombee. Vile tumesema siku hizi kuna wahubiri wengi wanataka tu pesa, pesa, kila kitu. Na mimi huuliza, ni wapi Yesu aliomba pesa? Hautapata mahali Yesu aliitisha watu pesa, ati leteni pesa, nimewafanyia miujiza. Lakini miujiza ya siku ya leo unalipa. Na wao wanaambiwa hawajali mambo muhimu ya sheria. Kwa hivyo hebu, na ni kweli, kwa sababu ikiwa uko na imani kwa Mungu, unafuata haki ya Mungu, uko na upendo kwa Bwana Mungu na uko na huruma, hata kutoa sadaka hutakuwa na shida. Ukisikia kama tangazo ile tumetangaziwa, hutaona ni mzigo, utaona ni kweli mtoto amekuwa mgonjwa, iko deni kubwa hospitali. Hiyo huruma inakupeleka. Hao hawakuwa na hiyo, lakini walikuwa na mambo ambayo hayana maana mbele za Mungu, sababu Mungu anaangalia moyo wa mtu uko namna gani. Kwa sababu hata ukitoa sadaka pesa ngapi kwa Mungu, itafanya Mungu awe tajiri? Haiwezi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amekupa nguvu, ndiye amekupa maarifa. Akitoa tu nguvu zake, hata ukiwa mwerevu namna gani, utajikuta hata mahali huko huwezi kutoka, utakuwa mtu bure. Lakini moyo wako ndio Mungu ana haja nao. Iya Mathayo 23, 25 mpaka 27. Washiko 25, 26, 27.
23. Haaro-ĩ, inyuĩ andĩki-marũa na Afarisai hinga ici-ĩ, nĩgũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ, ciyũire ũtunyani na ũhahanyi. Wee Mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani thĩinĩ, nĩgetha o na igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru.
Ati hawa tunaambiwa ya kwamba kuna mahali Yesu Kristo alikuwa ameenda, amealikwa chakula. Wakaona yeye aliketi tu na akaanza kula. Sasa wakashindwa, huyu mtu hata hanawi mikono. Ndio akaambiwa, ole wenu, iko hatari mko nayo, kwa sababu mnachukua kikombe mnasafisha nje, lakini ndani hamsafishi. Kwa sababu mtu si kile kiko nje. Sasa mimi mkiniangalia nimejivaa vizuri, si niko safi, lakini moyo wangu mnauona? Hamwezi. Fikira zangu mnaziona? Hapana. Anawaambia hapana. Kile kina maana si hizo desturi zetu za kuosha mikono, kuosha vikombe nje kinaonekana ni kisafi na ndani ni kichafu. Anawaambia nyinyi ndani yenu kumejaa ujanja, unyanyasaji, choyo, kujitosheleza na uovu. Hiyo yote huwezi ukaona kwa mtu. Huwezi ukaangalia mtu useme yule mtu ni mchoyo, lakini matendo yake si utajua. Unyanyasaji, si mtu atakuja kwako akwambia, hey, ndugu, nisaidie na shilingi 2,000 nikimbie Nairobi nitakuletea. Kuna pesa yangu imetumwa na kwa mtu Nairobi, si unampa 2,000? Alafu hatarudi.
Ukimfuata na kuambia hao sijui ilikuwa, na pesa yako inapotea. Hivyo ndivyo hao walikuwa. Na lakini katika mambo ya kuonekana wanavaa mavazi mazuri, wanavaa joho mzuri, na kuosha hawezi wakakunywa na kikombe hakijasafishwa, na mikono wanasafisha. Lakini Yesu kwa sababu anajua vile wako, yeye alienda alipoalikwa chakula kuja, yeye hakuoga mkono, yeye alianza kula. Akawaambia hapana, nyinyi ni nyinyi mko na shida, sababu nje mnaonekana watu wazuri, lakini ndani ni watu wachoyo, hamwezi mkasaidia mtu, mnataka tu kula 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 vitu vya wenyewe. Mkaambiwa mko hatarini. Hebu na sisi pia tuangalie mambo ya muhimu. Kama ni hiyo ujanja tuache. Ukiwa una pesa ambia mtu ukweli. Nina rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia nataka unitafutie 3,000 na sijui nitakurudishia siku gani. Si ni rafiki yangu? Nikamtafutia na hata sasa simlaumu kwa sababu aliniambia ukweli. Lakini mwingine atakuja kuambia, ai, nitakutumia 5,000, nitakutumia tu saa hii nikimbie mahali, na ni uongo, pesa yako inapotea. Sasa tuangalie, tukiongea tunaongea ukweli bila ujanja. Tuache udanganyifu, tuache kunyang'anya watu vitu, tuwe safi ndani. Hata nje nikiwa mchafu, si kama shati yangu ni chafu itaenda ioshwe, lakini ndani siwezi nikaosha ndani yangu na sabuni. Labda ni pesa ya sabuni nimekosa, si nakosa. Kwa hivyo shati navaa, nilivaa jana, iko chafu lakini navaa na ninaenda. Utaniambia mimi mchafu, lakini huwezi ukajua roho yangu, moyo wangu hujui, mawazo yangu hujui. Tuwe ndani watu safi. Amen.
Amen.
Sasa jambo sasa tunaenda jambo la tano. Tumesema jambo la sita. Sasa tunaenda jambo la 7 na 8. Utanifungulia simu Dave, ndio tumalize na jambo la 9. Nimeenda zaidi ya dakika. Yeah. Sawa. Sasa tuone jambo la 7. Okay, jambo la 7 liko Mathayo tu 23. Tusomee 29, 30, 31. Mistari mitatu, ni mistari mingi, lakini itatuambia tu, itatosha.
O haha 23
23 nilikwambia usitoke hapo. Tuko tu hapo 23.
na tuthome 20.
29, 30, 31.
Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andĩki-marũa na Afarisai hinga ici-ĩ, nĩgũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya anabii. Nĩgũkorwo ũguo nĩguo mwĩyumbũraga atĩ nĩ inyuĩ ariũ a arĩa moragire anabii.
Tufike hapo. Ati tunaambiwa hawa watu nao walipenda kujionyesha. Ati mahali wanajua nabii amezikwa, walikuwa wanatengeneza hiyo kaburi vizuri, inapakwa rangi vizuri, inapakwa inang'ara. Lakini wanaambiwa hiyo tu mnajionyesha, kwa sababu yale mambo hao nabii walifanya, wengine waliuawa kwa sababu ya ukweli, na yale mambo walihubiri ikafanya wauawe, nyinyi ndio mnafanya. Lakini hapa mnajionyesha ya kwamba mnawaheshimu sana manabii, lakini kwa kweli hamwaheshimu, kwa sababu hamngefanya mambo ambayo manabii walikuwa wanaonya watu. Si tumesoma hao manabii wengi, kuna wengine wanaitwa Zekaria, kuna Nahumu, kuna Habakuki, kuna Yeremia ambaye aliuawa. Sasa kaburi ya Yeremia Wanaenda wanaipaka rangi vizuri, wanaijenga kaburi mzuri. Lakini yale mambo ambayo Yeremia alihubiri wako nayo. Yaani ni kufanya nini wanafanya? Wanarembesha tu mambo. Wanajirembesha kwa kurembesha kaburi. Lakini wanaambiwa ole wenu, kwa sababu hayo mambo mna baadaye nyinyi mtahukumiwa. Na ni muhimu muache unafiki huo, muishi maisha mazuri yanayoambatana na kaburi za hao manabii, ya kwamba hata bila kurembesha kaburi, mrembeshe nyinyi wenyewe, mjirembeshe kwa matendo mazuri. Na hivi siku hizi utasikia watu wanapenda sana hivyo. Sijui umeona mtu hujamuona miaka 20 eh? Lakini ukisikia amekufa unajionyesha mtu mzuri eh? Unakimbia mazishi, si ndio? Ukienda hii inaitwa nini? Hii wakati tunaenda unatuma rambirambi eh? Hii mashakai tunaita aje na Kiswahili? Maombolezo eh? Maombolezo unaenda kwa mtu, lakini huyo mtu ulijua anaumia eh? Hukumtumia kitu, lakini akikufa, no, Adani alikuwa rafiki yangu sana. Lakini ni unafiki. Tuache unafiki, tufanye mambo ya kweli, ya kwamba hata nisipoenda mazishi ya Wadani kwa sababu hii ama ile, watu watasema Muiruri hakuja kwa mazishi ya kwa nini? Mimi dhamiri yangu itakuwa safi, si ndio? Kwa sababu Wadani najua vile tulipelekana. Kwa hivyo manabii, tupelekane na manabii vizuri, ili hata hakuna haja ya kwenda kwa makaburi. Vile Yeremia alisema, vile Isaya alisema, mimi nimefuata na nimeshikilia, si ndio? Si Isaya 54:17 inasema hakuna silaha itafaulu juu yako. Kama nimefanya hivyo, si nitaacha uoga eh? Na nikiacha uoga, kuna mambo mengine nitajiepusha eh? Hata wakati mambo yako mabaya, najua hiyo ni silaha ya shetani na nasimama kwa ukweli. Kwa hivyo tunaambiwa yale tumejifunza kwa manabii, yale tunajifunza kwa Biblia tuyafanye. Tukiyafanya hakutakuwa na haja tena kuonyesha watu vile, oh, nilimtii Yeremia, nilimtii nani. Hapana. Kwa sababu anaambiwa hata wengine waliuawa na baba zenu, na waliuawa na watu kama nyinyi ambao wanapingana na ukweli. Hivyo wakaambiwa wacheni kujirembesha kaburi, kujirembesha, baada ya kujirembesha mjirembeshe ndani, mfanye mambo mazuri, yale mengine ya kuonyesha watu mwachane nayo. Hiyo ni kujirembesha. Ya nane wanaambiwa, hiyo iko 37 hapo Mathayo 23, 37 mpaka 39, mistari mitatu.
23.
37 mpaka 39. Bana, ndio
Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, wee ũragaga anabii na ũkahũũra na mahiga arĩa marekagio kũrĩ wee, nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo, na mwarega. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ, 'Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani.'
Sasa anaonya sasa si watu, anaonya miji. Mbele hapo tumesoma Yerusalemu. Mahali pengine anaonya mji ulioitwa Kapernaumu. Kapernaumu ndiko alikuwa anaishi, na huko ndiko walitaka kumpiga mawe kwa sababu anataka miujiza, lakini hawaamini. Ndipo akawapa ule mfano wa Naamani, akawapa mfano ule mjane waliotumwa, manabii walitumwa kwao, kwa sababu hawakutumwa Israeli, kwa sababu Israeli hawakuamini Mungu.
Sasa hapa tunaongea kuhusu ugumu wa mioyo ama ukaidi, kukataa kusikiliza neno. Hapo hapo pia akamwonya mtu alikuwa anaitwa Yuda, ambaye Judasi alikuwa atamsaliti. Anasema huyu anajifanya ni wangu lakini yuko mbali. Yaani ni neno ambalo tunasikia. Kwa hivyo hiyo miji ikasikia inahubiriwa, lakini wakapuuza. Mioyo yao ni migumu. Hata walikuwa wanamwambia Yesu, fanya muujiza, tuonyeshe ishara tukuamini. Akamwambia hakuna ishara lingine nitawafanyia. Hata huyo Yuda Iskariote wanapelekana na Yesu mahali pengine katika Yohana tunasoma ati alikuwa mwizi, na Yesu anajua na anamwambia kwa sababu ya faida tu utanisaliti. Kwa nini? Hapo tunaambiwa nini? Mioyo yetu iwe myororo. Tunaposikia sauti ya Mungu tunakuwa wa haraka kufuata, kwa sababu tusipokuwa wa haraka kufuata, mioyo inaendelea kuwa migumu migumu, mwishowe ni hukumu. Hebu tujitahidi chochote ambacho tunasikia kihubiriwa, chochote ambacho tunasoma Biblia, tuwe wepesi kutii, maana tunapotii tunajiunganisha na Mungu na tunakuwa sasa si mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mungu tuna haja nayo, na hapo Mungu anajionyesha katika maisha yetu. Hawa walikuwa hawajali, wanasikia tu, wakimsikia yuko nini huko Kaharati wanakimbia, lakini hawamfuati. Akisikia mahali pengine, hata wakati mmoja akawauliza, nyinyi ni hili neno mnafuata ama ni mikate? So walienda mahali wakapewa mikate wakakula wakashiba. Sasa wewe mtu anatoa mikate, si ukisikia yuko Kenol unaenda huko? Si unaona watu vile wakati wa kampeni tunakimbilia pesa ya nini? Ya hawa wanasiasa. Utasikia mtu ameenda sijui Muthithi, kutoka Muthithi ameenda Mugumoine. Mugumoine yuko Kandani, yuko Akarati, si ndio? Kufuata pesa. Sasa tunaambiwa huo tuache. Tuseme ukweli, tusimamie ukweli. Amen. Sasa ya mwisho iko katika Mathayo 5:1 mpaka 16, Luka 6:21 mpaka 26. Na hiyo hapa nimeandika kwa Kiswahili raha mstarehe. Hayo ndiyo maisha ambayo watu wanatafuta, maisha ya raha mstarehe, si ndio? Ukisikia kula kilo ya nyama unaenda kwa bucheri unafanya nini? Unaitisha. Kuna watu wanaenda wanasema hebu nikatie nyama ya 100. Nimeenda bucheri naona mtu anakatua ya 100. Sababu ndio yuko nayo, si ndio? Lakini mwingine anasema hiyo nini, hebu katia hapa mpaka chini. Kilo ngapi? Anasema usiniulize kilo ngapi, wewe fanya nini? Kata nyama. Unaona kama sina pesa. Hayo ndiyo maisha watu wanatafuta, si ndio? Yaani unakuwa na pesa ya kutosha. Eh? Ukisikia kwenda Mombasa wiki ijayo, gari inakuchukua hapa inakupeleka uwanja wa ndege. Unaenda Mombasa. Ukisikia kwenda Ulaya unaenda. Hiyo ndio tunaita raha mstarehe. Katika Mathayo 5:1 mpaka 16 na Luka 6:21 mpaka 23, Yesu anaambia watu heri ni nini? Hebu tusomee hayo. Tusomee Mathayo 5:1 mpaka nafikiri 5. Hebu tusomee.
1:5.
Mathayo 5:1 mpaka 5 hapo nafikiri.
Nake ona mĩrũrũngano ya andũ, akĩambata kĩrĩma-inĩ, na aarĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ, Gũkena-rĩ, nĩ arĩa matarĩ na mwĩgaatho, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ, Nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩgũkorwo nĩmakaninĩrwo kĩeha. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri, nĩgũkorwo nĩmakagaya thĩ. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera, nĩgũkorwo nĩmakahũnio. 7. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩgũkorwo nĩmakaiguĩrwo tha. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai. Gũkena-rĩ, nĩ ateithũrani, nĩ ũndũ nĩmagetwo ariũ a Ngai.
Tufike hapo, wacha tufike hapo.
Gũkena-rĩ.
Tunaambiwa hivi, na ndio hapa ni Mwokozi yetu Yesu anaongea, anasema kuna maisha watu wanatafuta, lakini unaona yeye anaongea mambo ya kinyume, ya kwamba si tunatafuta unakula nyama unashiba, lakini anasema hapana, baada ya kutafuta kushiba, tafuta njaa, ya kwamba utafute njaa, utafute kiu na utafute kulia ukitafuta haki. Sisi hatupendi njaa, hatupendi kiu. Si tukisikia kiu tunataka tuwe na kitu tunakunywa. Labda watu utasikia ai, mimi si nasikia kiu lakini si ya maji, nasikia kunywa soda, si ndio? Soda si ni pesa. Mwingine anasema hapana, mimi nasikia kiu ya juice, unanunua juice ya pesa mingi, si ndio? Nasikia kiu ya yogurt. Lakini wanaambiwa hivi, hayo mambo tunafuata ni hapa duniani. Kuna dunia ingine inatungoja, na hiyo dunia inadai ya kwamba tuwe na hiyo, ndio watu wanapigania. Wengine si wanaua watu wakitafuta mali, wanaingia kwa mtu wanampiga na shoka, wanapora vitu vyake. Sasa watu wakijua kila siku miwa kwa mfuko na 50,000, si watanitega waninyang'anye, hata watakuwa na kisu, hata wanaweza wakani. Lakini tuambiwa hebu tutafute njaa tukitafuta haki, ya kwamba baada ya kutafuta mambo mazuri mazuri, tutafute kuchukiwa, tutafute kudharauliwa na kukataliwa kwa ajili ya Yesu, ya kwamba maisha yetu tuwe tunazingatia Yesu, na tukichukiwa kwa sababu ya Yesu tunafurahi, tunaambiwa hata tunashangilia, hata tunarukaruka kwa furaha. Wadani. Na mtu akija hapo jirani yako akwambie wewe wadani mtu mjinga sana, wewe unaendaga tu kanisa, mtu bure. Kawaida usitakasirika, lakini baada ya kukasirika tunaambiwa hapana, unaambia asanti sana na unafurahi, unaambia Mungu asanti, huyo mtu amenitukana kwa sababu ya kwenda kanisani, na kanisani tunakuwa na wewe. Ndio tunaambiwa tutafute hayo mambo. Anasema hivi, mambo ya dunia ni mambo ya kupita. Hebu tuone dunia hii ambayo tunaishi kama ni eneo la vita. Kuna mapepo wabaya, kuna maovu dunia, tunapigana nayo. Kwa hivyo tusifuate mambo ambayo ni ya hapa dunia, ya kwamba watu wakikimbilia pesa wapi na mimi nakuwa hapo. Na huku tunasema Bwana ni yeye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Lakini ukisikia pesa ya kampeni iko nini, hata kanisa siku hiyo mtu haendi. Akisikia kuna pesa zinapeanwa mahali anakimbia. Lakini tutafute hivyo, tutafute haki ya Mungu, tutafute kuwa wapole, tutafute kuwa mioyo safi, Tuwe wapatanishi. Mahali watu wanagombana tunakuwa hapo katikati. Unauliza Dave ni nini? Ati akasema hii mambo tumalize, hakuna haja ya kukasirika. Hebu tumalize. Tunatafuta amani. Tukiambiwa hayo, tukifanya hayo, tuna dunia ingine inatungoja bora zaidi ambayo Mungu ametuahidi. Kwa hivyo hebu tuitafute hiyo, na tukiitafuta hiyo tutakuwa kabisa tumejikaza kabisa kwa ukakamavu, tunaitafuta. Na hata watu wakitafuta mali ya huku hatuitafuti, lakini tunajua Bwana ndiye mchungaji, Atatutimizia mahitaji yetu, na siku baada ya nyingine atakuwa pamoja nasi hata wakati tumepungukiwa, tunaendelea kwa imani. Amen. Sasa akawaonya watu. Luka 6:24 alionya watu wanaitwa matajiri. Luka 6:24 inaitwa matajiri.
24. No rĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ itonga, nĩgũkorwo nĩmũrĩkĩtie kuona kũnyamarũrwo kwanyu. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ mũhũnaga.
Mpaka hapo tu tajiri. Tajiri anaambiwa unaonywa. Na tajiri tu si wale matajiri tunasema wa hii dunia, wale tunajua. Si tunajua matajiri wa huko. Eh? Mtu mmoja anaweza akakuja Sabasaba ainunue yote. Si kuna mtu mmoja anaweza kufanya hivyo? Eh? Juzi tulikuwa tunaongea na rafiki yangu hapo Sabasaba, tukasema mtu akija na bilioni 1 anaweza kanunua tauni yote ya Sabasaba. Hizo duka zote anasema unataka pesa ngapi? Eh? Milioni 5 anakupa. Unataka ngapi? 3. Eh? Anakupa. Na hata bilioni labda haitaisha. Sijajua bilioni ni milioni ngapi? Ni milioni 1,000. Milioni 1,000 ni bilioni. Anaweza kuja mtu anunue Sabasaba. Kwa hivyo kuna matajiri kama hao. Lakini wanaambiwa mnaonywa. Mimi nikitembea huko nasikia watoto, sijui nani aliwaambia ati jina yangu ni Gitonga. Ananisalimia, wewe mwega Gitonga. Sasa ukinisalimia wa dance mimi nakubali. Eh? Siwezi nikamwambia hapana, mimi siitwi hivyo. Nauliza hiyo jina mlitoa wapi? Ah, tulisikia ukiitwa hivyo. Lakini utajiri ambao unaongelewa hapa ni huu utajiri watu wanatafuta na wanapitishika na Mungu hayuko. Eh? Hatujaambiwa Mungu ametuahidia umaskini. Na Mungu afurahii umaskini, angetaka watu wale washibe wakae vizuri. Lakini umaskini mwingine watu wanajitafutia. Si tunajua hivyo? Na unaona mtu analipwa, kama wakati mmoja nilikuwa na ujenzi, fundi unamlipa 1,000 siku hizo. Na asubuhi yake hana kitu. Hata chapati ikipitishwa anakopa. Na jioni alienda na nini? 1,000. Sio ni maskini? Kwa hivyo umaskini huko mwingine ni watu kujitafutia. Lakini sasa hao matajiri ni watu wana pesa na wanajitosheleza katika hiyo pesa. Hawajali kilio cha mtu mwingine, hataki kujua. Si unaona kama hiyo pesa tunatafuta? Eh? Kuna mtu mmoja anaweza akailipa yote hiyo ya hospitali na hata asisikie kitu. Ile nyama anakula kule tu, hiyo nyama yake haitapunguza. Tunaambiwa hivi, hebu tutafute utajiri wa kweli. Na utajiri wa kweli ni kumjua Bwana Mungu, ni kumtumikia Bwana Mungu. Na tukimjua Bwana Mungu, kumtumikia, kile kidogo tunacho ni kizuri, kwa sababu tumepata jasho letu ndio tunakula, si ndio? Na ukikula jasho lako utajiri wako ni sawa. Lakini ukinyanyasa watu wengine, ukiiba vitu vya watu wengine, unaambiwa uko hatarini, kwa sababu siku ya kiyama utalipa. Amen. Hebu tusomee hapo hapo Luka 25.
O hau ithano.
Hey, 6:25.
Haaro-ĩ, inyuĩ mũhũnaga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka kũhũta. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ mũthekaga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka gwĩthikĩra na kũrĩra. 10:26.
Ehe.
Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ rĩrĩa andũ othe makamũgathagĩrĩria, nĩgũkorwo ũguo noguo maithe mao mekaga anabii arĩa a maheeni.
Amen. Tufike hapo. Tunaambiwa kuna watu wanakula wanasaza, eh? Unakula mpaka unabakisha, si ndio? Mi wakati nilelewa Kitu moja sikusikia tukiambiwa kwa nyumba ati nimaliza chakula. Chakula ilikuwa inakuja ikiwekwa kwa meza inakwisha. Kwa hivyo kuna wale wanakula wanaacha, si ndio? Kwa hivyo wako na za kutosha na hawajali wengine. Si vibaya kula na unashiba. Mungu angetaka, si hata alisema atatushibisha. Hiyo ni ahadi yake. Tunaambiwa kuna watu wanacheka, wanafurahia mambo. Sijui kama umeenda mahali ukakuta mtu amelewa vile anakuwa amefurahi, si ndio? Na kuna watu wanapenda kusifiwa. Na unaambiwa wakati utasikia wewe unakula unashiba na lakini ujali mtu mwingine, kuna siku utajibu. Kilio cha huyo maskini hukukisikia. Na kuna watu wengi wako hivyo. Kuna mtu mmoja alisema nchi yoyote iko na utajiri wa kutosha wa watu wote, lakini kuna mtu mmoja atachukua utajiri wa watu kama milioni 1. Mtu mmoja. Sasa watu umaskini unakuwa huko. Ukijaribu ya biashara yako anaipinga. Anataka yeye akue biashara yake ndio inaendelea. Kuna watu wanacheka na wanacheka kwa sababu wamefurahi, wana mambo yote. Lakini wakati wanacheka kuna wengine wale na wanalia. Lakini kilio chao hawana haja nacho. Kuna watu wanapenda kusifiwa sana. Na unaambiwa ukisikia watu wakikusifu ujue sio wa kwanza kusifiwa. Na hata manabii wa uongo walisifiwa hivyo. Ati baba zenyu walisifu hivyo manabii wa uongo. Kwa hivyo tusitafute kula tu bila kujali, tusitafute kucheka bila kujali, na tusitafute kusifiwa. Ati tufanye kitu. Si unaona vile hao wanasiasa wanatoa pesa eh? Hata ikiwa ni shilingi 50. Kama nilisema mahali nilienda huko, si unajua huko kwa ile shule ya wapi? Ya Mbogoine. Si kuna tanki ya maji iliwekwa na maji yakawekwa. Katanki kanatoshana hivi, lakini maji yameandikwa. Ndio ukipita hapo unaona ati mheshimiwa fulani MCA, Mbunge alikuwa hapo, governor, na katanki kenyewe hata mimi naweza nikajenga na pesa yangu tanki kubwa kuliko hiyo. Lakini utakuta hiyo tanki ile pesa imetumia ni pesa mingi. Sivyo ndio wanasiasa wanafanya? Ndio asifiwe. Nani alituletea maji? Ukimuuliza kaleta maji kutoka wapi? Kwa kisima chake. Na pesa ya nani? Si ndio? Si pesa ni yetu. Lakini utasikia nani mzuri alituletea maji, alileta maji kutoka wapi? Si anapata mshahara. Lakini anataka apate mshahara, aibe hizo pesa na baadaye asifiwe. Kwa hivyo tunaonywa tusitafute kusifiwa. Hebu tukifanya kitu, tufanye vile Mwokozi alisema, ati ukipeana mkono wa kushoto hata wa kulia haujui, si ndio? Si ukitaka kutoa kitu unakuja hapa, naona mtu hapo fulani anasema natoa pesa na muhesabia 10,000 na kuambia sasa enda na hiyo. Ndio tunasema huyo mtu ni mkarimu sana. Hiyo ni mambo baadaye yataleta hukumu. Tufanye mambo kumpendeza Mungu, tufanye mambo kufanya kusudi la Mungu na maisha yetu. La si hivyo ni bure. La si hivyo hukumu inatungoja. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni maneno yake, hebu tuishi kwa hayo maneno. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki. Amen.